Mwanariadha aliyepata zawadi ya medali ya dhahabu apata machache ya kuongea kama kutoa shukrani.
Mwenyezi Mungu huyo huyo pia ametuwezesha na sisi leo tujue medali ya dhahabu ikoje, hata kuiona tu, na sio medali ya dhahabu as such, na kinachoambatana na medali ya dhahabu na kwa kweli ni heshima kubwa ambayo tumeipata kutoka kwake. Pende kumshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan actually kwa kutuwekea mazingira au mazingira mazuri ya kwanza kutangaza utalii nchini, pili kuweka fursa kwa Watanzania kuweza kuexercise profession zao na hatimaye kushine katika dunia. Penda pia kushukuru wizara yetu ya Maliasili na Utalii chini ya Dr. Pindi Chana na pia bodi yetu ya wadhamini na management zetu tano za hifadhi.
Kwa kweli mmenipa heshima kubwa kama kijana wenu wa Kitanzania, kama kijana wenu ambaye wakati mwingi nilikuwa na shauku au hamu kubwa kuona matokeo makubwa kwenye michezo yetu ya Kitanzania. Kwa kweli kwa medali hii niliyoipata, na nyinyi mmeonyesha kwamba ni mchango mkubwa sana kwa kweli. Kwa mapokezi yale ambayo mlitoa magari, najua mmetumia gharama nyingi sana, na kwa habari ambayo nimezipata kwamba lile gari ambalo nilikuwa nikitumia pia Mheshimiwa Rais aliwahi kulitumia gari hili. Kwa heshima hiyo mlionipa ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo na mimi nilistaajabu. Unajua mtu anaweza kujiona mdogo, lakini kuna watu mkubwa sana. Kwa ni heshima kubwa mmenipa kwa kweli. Hata mimi na deni kubwa sana la kuendelea kufanya vizuri kwenye mashindano yajayo. Kwa FRCC, kwa kweli moyo wangu umefarijika sana, najisikia fahari sana kuwa Mtanzania ambao nimefanya vizuri na viongozi wangu kutambua mchango huo, na ukilinganisha Mheshimiwa Rais, yaani tangu mwaka huu mwezi wa 4 nilipokimbia Boston nilikuwa nafasi ya pili, alipost kwenye Instagram yake kunitia moyo, kunishauri, lakini juzi tena aliandika tena kwenye mtandao kunipongeza, na hatimaye nilivyorudi kwa kweli amenipa zawadi kama mliosikia, alinizawadia nyumba Dodoma. Kwa nitafurahi sana siku naenda kukabidhiwa rasmi, tuungane na ofisi yako. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana wewe kwa kweli, kuna kitu nimejifunza. Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, nadhani umemsikia Afande jinsi alivyoongea. Kuna kitu cha kujifunza sana. Kuna Watanzania wengi wanatamani kuwekeza ama kusapoti kwenye taasisi zetu hizi, lakini wakiona kwamba hakuna uaminifu watajiondoa. Mama mkatibu uko hapa wa shirikisho, rais yuko hapa, jambo hili linatakiwa tulichukulia kwa hali ya juu sana. Anapotokea mtu anataka kusapoti jambo, tulifanye kwa uhalisia, tulifanye kwa uhalisia. Uaminifu ni jambo moja kubwa sana.